Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tunashukuru kwa majaliwa haya makuu uliyotupatia kwamba sisi tuitwe bibi harusi, na hivyo ndivyo tulivyo. Asante kwa uchaguzi wako, asante kwa mashauri ya mapenzi yako uliyokusudia katika Kristo Yesu. Na Baba, tulikuwa wako mileleni, ukampa Yesu sisi, na Yesu akawa neno, nasi tulikuwa sehemu ya neno pamoja naye. Akiwa Logos, tulikuwa Logos pamoja naye. Tunashukuru Bwana Yesu Kristo. Hata Yesu aliomba maombi ya mwisho akikwambia, walikuwa wako Baba, ukanipa mimi, na wote ulionipa sitampoteza hata mmoja, isipokuwa tu yule alikuwa ni mwana wa uharibifu, Yuda Iskarioti. Baba, tunakushukuru kwamba hatimaye umetuleta umbali huu, tumeyajua haya yote uliyotuambia, na asante kwa mafuno yote unatupea, na asante kwa kila jambo unatuwekea wazi. Uliahidi siku za mwisho ungeweka kila jambo wazi kwa wateule, na ndivyo umetutendea hivyo. Bariki kila mmoja Bwana, usiwe na mwenye huzuni miongoni mwetu, bali wote wajae furaha na amani. Baba, ponya wagonjwa wote, ili wote wawe na furaha wakufurahie wewe katika mkutano huu. Na Mungu mpenzi, tunaomba amani ya Roho Mtakatifu tutawale, tukijisikia kicheko mioyoni mwetu cha Roho Mtakatifu, kwa kulisema Roho Mtakatifu ni furaha. Uwepo wa yule malaika huwa ni wa kitisho na unaogopesha, lakini Roho Mtakatifu ni furaha. Na ukasema ufunuo unaleta furaha, kwa sababu ufunuo unaletwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tutaweza kujaa furaha kama mlevi anavyofurahia anapokuwa amekunywa na kulewa, anabaki anacheza cheza na kufurahi. Tuleweshe kwa mvinyo wa kimbinguni tunapoyaachilia maisha yetu yote kwako, tunapoenda kulisoma neno lako, lifungue kwenye mioyo yetu, likawe wazi kabisa hivi kwamba tutajisikia vizuri. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu nabariki sana, amina. Waamuzi sura 16 tuanzie mstari wa 6 hadi wa 22. Maandiko yanasema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma watu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua kwa nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Najisikia furaha kwenye mkutano huu, najisikia amani. Ibilisi anachukia ufunuo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo na kadhalika, na Bwana anasema shetani anachukia vitabu hivyo viwili sana kuliko sehemu yote ile. Na asubuhi tumekuwa na somo hilo la wanawake wanne kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukiwafuatilia. Ibilisi hapendi. Wakati nichezesha maiki hivi kanigonga hapa, ilikuwa ni shetani anajaribu kunidhuru, lakini ameumbuliwa. Somo limeshapita, watoto wa Mungu wameshapokea. Amen. Kwa hiyo siku zote ameshindwa na hajawahi kufaulu kwenye vita hata siku moja. Huwa anarudi mikono mitupu. Tulishapokea ujumbe, tulishajua kanisa lilivyosafiri mpaka leo Mungu anafanya nini. Bwana anatubariki sana. Amen. Sambamba na ujumbe ambao niko nao jioni ya leo, Samson ni mfano wa kanisa. Amen. Tukiwa madhebuni hatukujua, tulikuwa tunajisomea tu popote, hata huwezi kuelewa chochote. Lakini maisha ya Samson leo tutataka tuyafuatilie. Maisha ya Samson, maisha yake yote ni mfano wa kanisa lilozinduliwa siku ya Pentekoste mpaka leo hii, mpaka bibi harusi. Jina la Bwana barikiwe sana. Nabii anatueleza katika ujumbe wa kanisa lililodanganywa na ulimwengu, aya ya 5 na ya 6, nitanukuu. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Anasema Samsoni anayefanana sana na kanisa, alianza vizuri. Wote tunafahamu Samson alipoanza. Alianza vizuri, alianza kwa mwelekeo sahihi, alianza naye aliitwa mtu mkuu aliyeshujaa, lakini alianza kwa kumtumikia Bwana, kwa kushika maneno yake na kutimiza amri zake. Na hapo kidogo alikuwa kama kanisa lilipoanza, tungesema katika msemo wa kilimwengu, lilianza vyema. Amen. Lilianza kwa kushika amri za Bwana, na maadamu Samsoni alifuata Bwana, Bwana alimtumia Samson. Wote tunafahamu kanisa lilivyoanza siku ya Pentekoste, lilianza kwa kushika maagizo ya Bwana. Lilianza na Bwana, na Bwana akalitumia kanisa vizuri kabisa. Alilitumia kanisa vizuri kiasi cha kwamba mpaka Mungu akaridhika kabisa. Mpaka mtu akiwachokonoa anamtokea anasema, mbona unaniudhi mimi? Sasa wewe nani anayekuudha sana? Ni mimi Yesu. Lakini yule Sauli hakuwa amepigana na Yesu.
Alikuwa anapigana kanisa, kumbe anapigana kanisa, anapigana na Yesu. Kwa kanisa lilikuwa linaishi maisha mazuri mpaka lenyewe na Yesu ni kitu hiki kimoja. Na leo Mungu atujalie tuishi sawasawa na neno, kiasi cha kwamba kitu kikikugusa Bwana atokee na akiambie kwamba mbona wewe unanisumbua. Kama tutakaa vizuri na neno la Mungu sahihi kabisa, adui yako atakuwa adui wa Mungu. Amina. Chochote utachukia na Mungu atachukia, chochote utapenda na Mungu atapenda. Majua jinsi nabii wetu ameishi vizuri mbele za Mungu mpaka akaitwa rafiki wa Mungu, na nabii akamwita rafiki yake. Walikuwa wanaitana rafiki kwa rafiki, kwamba maisha yako unayoishi mpaka mbingu, Mungu wa mbinguni akuite rafiki. Amen. Na hivi ndivyo ujumbe unavyotutaka tuwe wapenzi, tuwe rafiki za Yesu, tuwe wapenzi wake kabisa, mpaka kiasi cha kwamba hata ruhusu chochote kikuchokonoe, na kikijaribu tu kuja atapambana nacho, iwe ni magonjwa atapambana nayo. Na hivyo ndivyo alivyoahidi, akasema mkishika neno langu vizuri, nitakuwa adui wa adui zenu na mtesi wa hao wanaotesa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa Samson alianza vizuri, wote mnafahamu. Kwanza hata kuzaliwa kwake alikuwa mnadhiri wa Bwana tangu tumboni. Mnajua bibi harusi ni mnadhiri wa Bwana tangu tumboni mwa mazao. Sisi ni wanadhiri wa Bwana mpaka imejidhihirisha katika jinsia yetu, sehemu ya jinsia moja ambayo ni wa kike. Mungu anasema msinyoe nywele. Nasi kanisa la leo ni mfano wa Samson. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mko tayari? Samsoni alikuwa mnadhiri, na mnadhiri ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana, aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Na maisha yetu haya yanapaswa yawekwe wakfu kwa ajili ya Bwana. Sisi ni wanadhiri mbele za Mungu. Samson aliishi maisha ya kipekee tofauti na Wayahudi wengine wote. Taifa la Israeli walikuwa ni watu wa Mungu, lakini Samson akapewa ujumbe maalum tofauti na Wayahudi wengine wote. Tuko pamoja? Tofauti na wote walioshika Torati na kadhalika, kwa taifa kwa ujumla la Israeli walipokuwa wanaishi kwa kufuata maagizo ya kawaida yale ya Musa na kadhalika, lakini Samson akapewa kitu special. Kwanza, asiguse mzao wa mzabibu, asinywe kabisa, hata kugusa asiguse, sio tu kunywa, hata kugusa vitu vyote vinavyohusiana na zabibu asiguse. Israeli walikuwa wanaweza kanywa nini mzao wa mzabibu, wakanywa divai mpaka wakalewa, ilikuwa ni ruksa. Lakini Samson akaambia wewe usiguse. Tuna vitu ambavyo sisi bibi harusi tumeambiwa tusiguse, japo wanadini wengine wanavifanya. Sisi hata kuangalia mpira Mungu amekataa, kucheza karata Mungu amekataa, kucheza bahati nasibu Mungu amekataa, kucheza tatu mzuka Mungu amekataa, kucheza bonanza Mungu amekataa. Usifanye biashara hiyo ya bahati nasibu, kucheza kabari na kadhalika, Mungu ametukatalia. Hata vaa yetu Mungu ametukatalia tusivae ovyo ovyo, amesema tuvae vizuri. Haleluya! Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Dada zetu wasijipodoe kwa vipodozi vya kisasa, wawe warembo wa asili. Amina. Wasinyoe nywele zao, hata mkasi usisogee. Sio tu kunyoa, hata usisogee mkasi. Amen. Kuanzia utotoni, kuanzia uchangani mpaka anakuwa mtu mzima. Hatuwanyoi hata watoto wetu wadogo wa kike, ni marufuku kuwanyoa. Ukiwanyoa umenyoa neno la Mungu na umejiondoa kwenye nini? Kwenye kuitwa bibi harusi, na umejiuza kwa Mungu wa dunia hii. Nabii amesema utakuwa umejiuza kwa Mungu wa dunia hii kama utanyoa nywele zako. Mnaona gharama Samson utaiona mbele, kunyoa nywele ilivyomgharimu. Na ungesema nywele tu zinahusiana na nini? Swala sio nywele, swala ni agizo la Bwana. Heri na mtakatifu ni yule anayetii maagizo yote ya Bwana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na leo Mungu anakuita heri kama utatii maagizo yote ya ujumbe wa saa. Mungu nawabariki sana. Kwa hiyo Samson alikuwa mnadhiri na alijielewa yuko tofauti na wanadamu wengine.
Inabidi tufike mahali tugundue sisi ni waamini tofauti na wengine. Sasa alafu hawa jamaa huwa wanajidai sana, wanajifanyaga watu wanamjua Mungu. Mwambie sijidai, hiyo ni kawaida yangu. Sasa unajifanya wewe Mkristo kuliko yule. Sasa sijifanyi, ila mimi ni Mkristo kuliko wengine wote, sio kwamba ni uongo. Na Samson tunasoma hapa, anasema wakininyoa nitakuwa dhaifu, au wakinifanyia hivi, wakinifunga nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Hivyo alijijua yeye ni tofauti na wanadamu wengine, kwa sababu namna ya ujumbe aliokuwa anaishi nao ni tofauti na Wayahudi. Namna ya ujumbe tunaishi nao ni tofauti na makusanyiko mengine ya kidini dunia nzima. Na hata tunaitwa watu wa Branham, wala hatuoni haya kujitambulisha na nabii wetu. Sisi ni watu wa Branham. Sawa jamani wa Branham, mwambie ndio, sisi ni wa Branham. Na wewe mwenzangu ni wa nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana. Napenda watu hawajajua kwamba mbingu imegawanywa sehemu saba, na kila sehemu ina nabii wake, na kila watu watakuwa nyuma ya nabii wao, na Yesu ndiye ameshika hizo nyota saba. Sasa wewe kuwa wa Yesu tu, usijue wewe ni wangapi, maana Yesu anajua watu tu saba, na nyuma ya watu saba kuna makusanyiko nyuma ya watu hao. Sasa ukisema wewe ni wa Yesu tu, namna gani? Maana yeye anawajua watu saba tu, na hao watu saba ndio amewatuma duniani. Biblia imesema, anasema ametuma macho saba duniani, macho saba yanakimbizana duniani, na atayaita macho saba yarudi mbele zake, yakiwa yamemletea kile ameyatuma. Bwana tujalie sana. Amen. Mungu nabariki sana. Wampenda, basi tunamshukuru Mungu kwamba ametufanya sisi kuwa watu wa Branham. Amen. Basi Samson alijua yeye yuko tofauti na watu wa kawaida. Alijua unapaswa uishi namna hiyo, usiishi kama walimwengu. Mwenendo wako, maisha yako nyumbani, unavyoishi na mwenzako, mke wako au mume wako, yabidi uwe na maisha ya kiujumbe. Ongea yako, vaa yako, chakula yako, amen, maadili yako, kulea watoto kwako ni kiujumbe, tofauti na walimwengu wanavyoishi, tofauti na wanadini wanavyoishi. Mungu nawasaidie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Anasema aya 6, kanisa la udanganywa na uongo. Maana Mungu anaweza kumdumisha yeyote na kumtumia yeyote anayemfuata yeye, kwa kuwa hiyo ni kazi yake Mungu. Lakini tukigeuka kando, mbali na mambo ya Mungu, hapo Mungu hawezi kututumia tena. Mungu atujalie sana. Mungu hawezi kutumia kanisa liloenda kando na maagizo ya Bwana, isipokuwa lile tulilosimama na maagizo ya Bwana, Mungu atalitumia. Tunapaswa tujitikise zaidi na zaidi siku zote kadri tunavyoona muda unaenda, kwa sababu tunapaswa tuwe na Marko 16 ikitenda kazi. Na nabii ametuambia kabisa, ukihudhuria kanisa halina Marko 16 usihudhurie. Hivyo inatupasa kung'ang'ania kuwa na kanisa la kwetu la nyumbani lililo na Marko 16. Ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wakishika kitu cha kufisha au wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya. Tuna ujumbe, tuna kanisa, tuna dini ya Mungu ya kweli, sio dini mfu. Tuna dini ambayo ni moto. Nabii anasema Mungu anachukia dini baridi. Hatupaswi tuwe na dini baridi. Tunapaswa tuwe na dini iliyowaka moto. Watu wakija wanapokea uponyaji, wanapokea matokeo. Sisi hatupaswi kuwa na dini iliyokaa imepoa. Unaenda ibadani kumepoa. Ikiwa hivyo kuna kasoro mahali fulani. Sisi meseji yetu wakati huu ni ile meseji Yohana alipata kisiwa cha Patmo. Akapiga makelele mpaka mbingu zikamsikia, akapiga makelele mpaka dunia ikamsikia, akapiga makelele mpaka kuzimu kukamsikia. Tunapaswa tuwe ni watu waliowaka moto, futu kamwe. Wewe ni wa Mungu kwa kuanzia, wewe ni sehemu ya Mungu na Mungu amekufuatilia na ameleta ujumbe kwa ajili yako. Unadhani ungejua hivyo na ufunuo hivyo, unadhani ungekuwa mtu wa namna gani? Ungetembea na kicheko muda wote, hata barabarani ungekuwa wakati mwingine.
Mchana huo leo nilisoma, hata mauti itakanyaga chini. Hatudhuriki na kitu. Kwanza sisi hatufagi. Kwetu hatufagi wapendwa. Sisi tunapumzikaga, tunalalaga. Kwetu hatufagi. Kufa ni kutengwa na Mungu. Sisi hatutengwagi na Mungu. Sisi ni wa Mungu daima. Tuwe kwake ni wa Mungu, tuwe hapa ni wa Mungu, tuwe wapi ni wa Mungu. Sisi daima ni wa Mungu. Mnapaswa muwe na furaha kuliko watu wote. Amen. Na Bwana abariki sana. Sasa mtu mwenye furaha kuliko wote ni atakayefunuliwa jinsi ambavyo Mungu ametembea na kanisa mpaka amejifunua. Haleluya. Kupitia Luther, kupitia Wesley, kupitia Pentekoste mpaka leo hii Mungu akakujulisha jinsi ambavyo mbegu hiyo imepitia mabua, ikapitia vishada, ikapitia velevele, ikapitia makambi, mpaka leo ni mbegu. Ukifunua jambo hilo anasema wewe ni mtu mwenye furaha kuliko wote. Maana Mungu anakupa full story, habari yote nzima, anakwambia mpango wake mzima. Na hata hivyo leo mwishoni ametuambia sasa, watoto wadogo niwaambie, mimi sipambani na shetani. Nilimruhusu tu awepo ili niweze kupima nguvu zangu na niweze kujidhihirisha mimi ni nani. Mwisho wa safari yote, watoto wa Mungu wateule hapotei hata mmoja. Mnapoona vinapotea kwa kuanzia hata sio watu. Kwa kuanzia hata sio watu. Na nataka niwaambie jioni ya leo, wanaopotea ni wana wa Ibilisi. Unasema wanatoka wapi? Wanatokana na potofu, upotofu wa kupotosha kweli. Wao wanazaliwa kutokana na upotofu. Kaini alitokana na upotofu. Kwa ni kizazi cha laana, ni kizazi ambacho Mungu akishusha mapigo kipigwe. Akaja Kanaani, sio sitaifafanua sana, labda tukiwa na hudumu akiniuliza nitafafanua, na pia ameeleza. Ungesema uzao wa nyoka uliishia wapi? Kwenye maji uliangamizwa wote. Kikaja kizazi cha Nuhu. Sasa ulivukaje kwenye uzao wa nyoka? Na baba anasema ulivuka tu kwa wanawake kubeba mimba kama Hawa alivyobeba mimba. Mbele unaona Ham anaona utupu wa babake afa anacheka. Lakini matokeo yake kulikuwa na mtu kwa kuona uchi wa babake kulitokea mtu anaitwa Kanaani. Na hapo kuna fumbo kubwa sana. Alafu Ham anaona uchi wa baba yake, alafu Nuhu anamlani Kanaani. Alafu ungewaza Kanaani amefanya nini? Alafu Biblia ishakaa kimya. Alafu kutoka Kanaani wakaja Wayebusi, Wahivi, Wahiti, Waperizi. Alafu Mungu anamwambia Musa, mkifika kule uweni wote. Ni uzao haramu. Hivyo ndivyo vinapigwa mapigo. Watu waovu walizaliwa kwa siku ya uovu, kwa siku ya ghadhabu ya Mungu. Ili Mungu akishusha ghadhabu ipige, ni wana haramu. Lakini wana halali wa Mungu, haleluya, wao ni uzao mteule, uzao wa ahadi. Neno likija wanaliona na wanalishangilia. Mungu anawalinda kwa nguvu zake zote. Sasa leo Mungu anatujulisha hivyo. Tuko hapa wapenzi, kuogelea kwenye funuo za Mungu. Amen. Tuko hapa, hata tumekuja ibadani tuseme tu Yesu ni Mungu. Tuwe tunarukaruka hiyo tu peke yake. Yesu ni Mungu, hiyo tu. Tuanzie mwanzo mpaka mwisho, hiyo tu. Kikubwa tunaelewa, tumeshajitambua sisi na kina nani. Tufurahi, tuimbe imba, tumeshajua sisi ni wa Mungu. Bwana tujalie sana. Mungu anabariki sana. Nabii alikuwa na ujumbe mahali fulani, akawa anarudia rudia tu jambo lile lile moja. Hata wanashangaa nini? Anazidi kusema Mungu yule yule aliyekuwa na Musa yuko hapa. Mungu yule yule, hilo tu anaendelea nalo mkutano mzima. Mungu yule yule aliyekuwa na hivi yuko hapa. Mungu yule yule, anarudia na kurudia mkutano wote, mpaka wanashangaa upande wa pili wa ile barabara, au maanisha upande wa pili wa ile jukwaa ambapo nabii anahubiria, upande ule kumbe gari imekuja kasi, imegonga watu wawili, imeua na wawili imeua ikiwa imewakanyagia. Alafu akasema, wanazidi kusema tu, uache mahubiri, kuna watu wamekufa huko. Yeye anazidi, Mungu yule yule aliyekuwa pamoja na Musa yuko hapa. Mungu yule anatembea kwenye barabara za Galilaya yuko hapa. Anazidi kufanya hivyo tu.
Mungu. Nabii akafika pale kwenye maiti, wao wanaendelea kuweweseka, yeye anazidisha Mungu yule yule. Haleluya! Aliyeumba mbingu na nchi yuko hapa. Akafika kwenye maiti zile zilizokufa ziko nyuma, akafanya hivi, zote mbili zikainuka. Akafika kwenye gari, haleluya! Akafika kwenye gari akafanya hivi, gari ikatoka kwa kandamiza ikaondoka. Alafu akainua maiti zote mbili zikawa maiti zote mbili. Kwa hiyo tuko hapa wapenzi, tumekuja duniani hapa kudhihirisha kazi za Mungu. Tuna ujumbe, tuna ujumbe ambao hatuna wasiwasi popote. Hatungefika mahali shetani akutishie afanye vituko fulani kama vile umeshindwa, hata usiwe na wasiwasi. Jua tu Mungu yuko upande wako. Kama Musa alivyoenda kwa Farao akamwonyesha jinsi alivyoagizwa na Bwana, anatupa fimbo na kuwa nyoka, na Farao naye akatupa fimbo na kwa uchawi wake wakatupa fimbo zikawa nyoka. Haikumsumbua Musa. Alijua yeye aliyemtuma atatetea neno lake. Kama unashuhudia mitaani na watu wamefanyia fujo, wewe ukafanya kama wamekushinda kwa neno, kwa hoja zao za kimwili, wewe simamia neno tu, alafu mwisho Mungu atakuwa upande wako. Mungu hajawahi kushindwa kabisa. Mungu siku zote ametetea neno lake. Bwana na awabariki sana. Kwa hiyo Samson alielewa yeye yuko tofauti na wenzake. Mwamini wa ujumbe, elewa hivyo. Hata ukiwa miongoni mwa wenzako, elewa wewe ni mtu special. Ni special sana, hata kwenye familia yako wewe ni mtu special. Alafu nikwambie, jitabirie mambo makubwa makubwa. Wewe unajitabiria wewe mwenyewe. Wewe ni mtu mkubwa sana. Mbingu zinakutegemea. Hey. Haleluya. Mungu mwenyewe amesema pasipo wewe yeye hajakamilika. Huo ni msemo mkubwa sana. Kwa bibi harusi ni ufunuo wa Mungu. Kwa wengine wataona kama vile unakufuru ukisema bila mimi Mungu hajakamilika. Nilisoma wakati huo ndio nimeamini tu ujumbe, nikafungua huo ujumbe, nikasoma bila mimi Mungu hajakamilika. Ni kitu cha ovyo tu, labda tu neema tu nipitie nifanye nini? Sasa eti bila mimi Mungu hajakamilika, nikawa sijaelewa mpaka baadaye Mungu aliponifunulia kwamba kumbe sisi watoto wa Mungu ni sehemu ya Mungu. Na Mungu anatembea vizazi na vizazi kukusanya sehemu yake, na atakapojikamilisha atamaliza muda na atarudi milele. Tuliona hivyo jana. Bwana tujalie sana. Kwa wewe ni mtu muhimu sana sana. Jitabirie mambo makubwa, usijiweke kwenye kakitu kadogo kadogo. Wewe sio wa jinsi hiyo, wewe ni mtu mkuu. Hata hii dunia Mungu hamalizi mipaka amekupata. Kama bado uko duniani, ataendelea kuiweka hii dunia mpaka utakapopatikana. Wewe ni mtu mkuu sana. Mungu akamwambia Branham, waambie watu wako Sisi watu wepesi, shetani asituguse. Akitugusa ni kama amegusa waya wa umeme, ataungua mikono. Bwana anatubariki sana. Samson alijielewa, yeye ni mtu special, lakini hawakujua uspecial wake ni nini. Hiyo ilikuwa ni siri yake. Wanaona tu kama rasta, ana manywele tu yananing'inia na amefunga mishungi saba. Na ndiko dini ya marasta imetokea. Wanajaribu kumwigiza Samson, wao hawajajua, wamechukua kimwili. Sasa leo sisi tunachukua kiroho. Vile vishungi ni neno la Mungu. Vishungi saba, neno limegawanya nyakati saba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wao leo wanafunga vishungi, hawaelewi Mungu alikuwa anafanya nini. Ni neno la Mungu. Sasa wewe leo una vishungi saba, una hofu nini? Mungu amekufunulia siri zote zilizo ndani ya mihuri saba, vishungi saba. Biblia hii yote ni vishungi saba. Na leo umepewa vishungi vyote saba. Wewe ni mnadhiri kwa Bwana, una neno lote. Ndio maana Mungu hataki kujichanganya hata na wengine. Usifanye mambo ya dini dini ya ovyo na wengine. Wewe ni mtu maalum, una agizo maalum, una huduma maalum. Haleluya! Una kazi maalum. Kwa wewe sio mtu wa ovyo ovyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samson alijielewa hivyo, na ndio maana alikuwa hana wasiwasi. Samson katika siku zake alipokuwa amedumu na Bwana, hata hatari ingetokea yoyote ile, alikuwa hana wasiwasi. Amina. Siku moja simba akaja. Haleluya. Amen. Alimrarua kama nini? Kama kuchana mwanakondoo. Hakuogopa. Kwanza siku moja anatembea tembea. Amen. Wafilisti wakamzingira kwamba tumempata huyu jamaa. Oh. Eti wanafunga geti. Samson akaacha waondoke, kuwe giza wasione anachofanya. Samson alipoondoka akagusa tu kichwani hivi, akakuta na nywele. Hiyo ndio ilikuwa nguvu zake ziko. Alichokuwa anashikilia ni hili neno. Ukipatwa na shida, angalia kwenye neno. Uko sawa na neno? Ukikuta uko sawa na neno, sema chochote. Ukikuta hujawa sawa na neno, haraka sana tubu, rudi kwenye neno, kisha ndipo fanya chochote. Amen. Unaona? Wakamfungia hapo na geti la chuma, akasubiri kwa usiku. Alipofika kwenye geti usiku, akagusa tu, akakuta nywele zipo. Alikuwa kisha kuta nywele zipo, anajua tayari yule Mungu aliyefanya nami agano yuko hapa. Akazishika zile chuma, geti ambayo inahitaji winchi kubwa sana iweze kung'oa, lakini akang'oa. Kwa maana alikuwa anajua ana nguvu ya ziada. Hakuna kitu kinashindikana kwa sababu yeye ni mnadhiri wa Bwana. Alishajitambua amezaliwa kwa ajili ya kusudi hilo, na alizaliwa maalum tu kuwapiga Wafilisti. Tumezaliwa maalum kumpiga shetani na mapepo yote. Tuko maalum kuvunja kazi za shetani na nguvu zake zote kuzitokomeza. Mpaka Nabii anasema ninyi hata hamtaombea wagonjwa, mtakomesha magonjwa, mtakomesha. Ndio maana sisi maombi yetu sio ya dozi, asubuhi viwili, mchana viwili, jioni viwili. Sisi maombi yetu hayako hivi. Ukiwa mgonjwa tutakuombea tu mara hii, ubaki na amani. Sio unakaa na mgonjwa mwezi, unaombeaje? Umekosa kazi ya kufanya. Unaona Yesu anashughulika, anaombeaga tu mgonjwa, anaombeaga mgonjwa. Hizo ni zana za madhehebu. Acha hiyo roho ya mabahari waliokuwa wanaombea kuanzia asubuhi mpaka wanajichanja chanja. Sisi tuna ujumbe wa Elia Mtishbi, Elia Mketaki. Tuna ujumbe wa Elia Mketaki. Ni kuomba tu mara moja, kisha unaamini itatendeka kwa wakati wako. Yesu alikuwa akipatwa na shida, imekuja, yuko kwenye mashua na wanafunzi wanaoseka. Haleluya! Na alilala makusudi tu aone wanafanyaje. Amen. Ndipo na Baba tuhubiri, mwamshe Yesu. Kumwamsha, na leo tunapaswa tumwamshe. Amen. Walipomwamsha akasimama, akakanyaga Shika ile kamba, alafu mkono mmoja anasema upepo tulia, alafu akamaliza. Ilibaki inaendelea hivi, sio kwamba nifanya chini. Hata wimbi lile kubwa likaja likapiga. Wenyewe uliundwa kupiga kitu halisi, kitu kinachoonekana. Ile lenzi inachukua kitu cha kugusika, kitu kilichoonekana, kikagusa lenzi kapiga. Ukiniambia nimeona hivi hivi, naweza kusema ndio, huenda umeona. Wewe ni mwaminio, unaweza kuwa umezama sana ukadhani umeona, kumbe hujaona. Ni namna unavyomwamini Yesu. Lakini kamera yenyewe sio mwamini, inachukua kitu ki. Nabii anasema walioona nguzo ya moto ni sawa na msioiona ni sawa, mkipata picha ni ushahidi kamili, ni thibitisho kamili kwamba Mungu live yuko kwenye ujumbe. Sasa jitambulisheni, mnapopatwa na shida yoyote jitambulisheni na ujumbe wa saa, kisha tamka chochote sawa sawa na ujumbe wa saa. Mungu atashuka na kuthibitisha neno lake. Unaogopa nini? Sisi maombi yetu wakati mwingine sio hata kupaza sauti. Pepo wanaweza kaleta mtu mwenye pepo hapo, ukakaa kimya tu, unaomba moyoni, pepo zinaanza kuweweseka hapo, hata hujatamka chochote, mpaka zinaondoka. Sio lazima umbane mtu kama wanavyobana, wanapiga na makofi, wanagandamiza mgonjwa, anatoka nauma mara mbili. Kinachoondoa pepo sio nguvu zako za kibinadamu, ni nguvu za Mungu, ni uwepo wa Mungu, ni nguvu isiyoonekana ikiwa ndani ya wateule. Nguzo ya moto hii iliyopigwa picha leo iko inasafiri na ujumbe, na imeingia watu fulani miongoni mwetu, iko ndani yao, wakitamka chochote, hiyo nguvu inakuja na inamshinda adui. Ndio maana Petro na Yohana kwenye mlango mzuri walisema fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho. Walikuwa na nguzo ya moto iliingia siku ya Pentekoste, walikuwa wanatembea nayo, nguvu isiyoonekana. Wakamwambia simama sawa sawa, na akasimama. Nguvu iliyo ndani yao ilitamka ile neno, na ile neno likafanyika roho na likatenda maajabu. Mungu natusaidie sana, bado angali anatenda. Naamini hivyo, bado angali anatenda. Nami siku moja niko Sumbawanga nikaitwa na mzee huyu hapa, mzee Frank. Leo yupo, kwa hiyo nikiwaonyesha huyu hapa mzee ni mzee mtu mzima, hawezi kuwa anachukuliwa na mawazo ya ovyo ovyo. Nyumbani kwake wakamleta mgonjwa ametoka kijijini, amebebwa kwa baiskeli, ana mguu umevimba kama tende, ulikuwa karibu na miezi mitatu mingapi? Akasema mchungaji njoo. Nikaenda kuangalia, basi nikasema tutamshughulikia kesho asubuhi. Nikalala na mwenzake yule aliyekuwa amembeba mgonjwa, mgonjwa kabaki kwa mzee. Asubuhi nikawahi, nikachukua mafuta ya kuombea mgonjwa sawa sawa na neno la Mungu la Marko 5:12 na kadhalika. Nikamchukua mzee anaitwa mzee Peter Skazo, tukaenda kwa mzee. Tukasema mgonjwa, tunakupaka mafuta katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno la Mungu. Na nabii wetu alitumia mafuta, lakini sio kanuni kila wakati mafuta. Ni vile Mungu atakuongoza kwa wakati huo ufanye nini. Kaweka mikono, mzee Skazo akaomba. Mwamini ni mzee karibuni kama mzee huyu ambaye ni baba mkwe wa ndugu Gamalieli hapa. Nikaweka mkono pale, mzee akaweka mkono juu yangu, tukaomba. Mguu ulipwaya, naona kwa macho yangu. Mguu tuliposema amina, na kuja kuangalia hivi, mguu umefanya na makunyanzi. Mzee huyu hapa, kama anahubiri uongo, manake ataacha kuniamini. Kwa hiyo siwezi kubuni kitu. Kwake nyumbani, huyo jamaa mguu pii ukaweka na makunyanzi, naona kwa macho yangu kwenye message hii. Sikiliza, yule ndugu yake wa kijijini alikuwa sio mwaminio, akasema twendeni mkanibatize. Kifimbo tukatupa kifimbo. Kifimbo alichokuwa anajaribu kufanya hivi tukakitupa. Mgonjwa wakati kurudi kijijini, yeye ndiye akamwendesha mzima kwenye baiskeli. Hebu wazia hiyo kitu. Tumemwona Mungu kwa ujumbe wa saa. Mungu yule anatenda na Samson, Mungu anatenda na kanisa la kwanza, yuko kwenye message anatenda.
Kuna mihemko, basi Branham alikuwa na mihemko namba moja. Branham alikuwa anachukuliwa na nguvu hivi kwamba siku moja akahubiri mpaka akatoka nje anahubiri. Anadhani kusanyiko linaendelea. Siku nyingine anaombea wagonjwa, akaombea wagonjwa mpaka akapitiliza mlango mpaka kwenye mahindi, anaombea mahindi. Anaombea shamba la mahindi. Yeye anajua bado anaombea watu, lakini nguvu inamchukua mpaka kwenye shamba la mahindi. Oh, haleluya. Nguvu ya Mungu ikikujia usijibane. Jiachie. Tuko na wakati wetu. Jiachie kabisa. Amen. Haleluya. Hebu nikwambie, kama hujiachii, anasa yako iko wapi? Maana wewe huendi bichi ukavaa vipochi ukaogelea. Huendi kwenye baa unywe mabia ucheze cheze. Sisi anasa yetu ni ibadani. Anasa yetu ni ibadani. Hapa ndipo tuna enjoy. Hapa ndipo tunaogelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Laiti ningempata Daudi mchana huu wa leo, Daudi wa Agano la Kale, ilikuwa ikifikia ibada, anaweka ufalme pembeni, anacheza cheza, anazunguka, anazunguka, anazunguka mpaka mke wake anaona aibu. Daudi hakujali kuna raia wake, hakujali amevaa mavazi ya kifalme, hakujali si kuna mke wake. Mbele za Mungu hakuona aibu, alijiachia kabisa mpaka Mungu akamwangalia toka mbinguni akasema, huyu anapendeza moyo wangu, anapendeza moyo wangu. Mungu anapenda kufurahiwa, Mungu anapenda kushangiliwa. Mfalme yeyote hupenda raia wake wamfurahie. Yesu mfalme, Yesu mfalme ajaye Yerusalemu, akapanda punda na mtoto wa punda kando, akaingia Yerusalemu kwa shangwe. Nilikuwa natimiza unabii wa Danieli wa majuma 70 kuingia Yerusalemu. Haleluya! Akiwa amepanda punda. Haleluya! Ilikuwa ni tukio la kinabii. Hiyo ni kuonyesha Masihi anawasili. Alipotokea na mfalme yeyote wao wanamshangilia. Sasa cha ajabu, akiwa Mungu yeye anashawishi watu. Alikuwa ameingia ndani yao bila wao kujua. Wameshika nguo wanatandika barabarani. Kwamba nyie mnaona nini? Kuna kitu kimewatuka. Kuna kitu kimewachochea ndani. Wanashika matawi ya mitende, wamepamba barabara yote kulia na kushoto. Amen. Na njiani wametandika matawi na nguo. Mfalme anapita. Wakashangaa, wanaimba wimbo, Hosana, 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 abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Wakapiga makelele, wakapiga makelele, wakapiga makelele mpaka wa madhehebu viongozi wakaona wivu. Sasa wanyamazishe watu hawa.
Ziwe zinalia, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa Bwana. Walikuwa wanasikia kelele, kama zingenyamaza walijua amekufa. Kama tunanyamaza, maanake sisi ni wafu. Ili kuonyesha kuna uhai, lazima uhai ujongee, lazima uchezecheze. Ukienda Rema, mahali wanawake wanajifungua, ukikuta kuko kimya, maiti zinazaliwa. Kama watoto wanazaliwa, nini? Kuna uhai. Haleluya! Nguvu ya Mungu ni uhai, Roho Mtakatifu ni uhai. Popote ilipo kuna shangwe, kwa maana vitu vinakuwa hai. Mungu, ishara kwamba Mungu yupo, vitu huwa vinakuwa hai, hata vilivyokufa huwa vinafufuka. Ndio maana Yesu alikuwa hahudhurii misiba, hakuwa na ibada za msiba. Yesu hajakuwa na mahubiri ya msiba, kwa kuwa yeye alikuwa ni uzima na ufufuo. Kifo kisingestahimili mbele ya uzima. Alikuwa akisogea yeye ni uzima, kifo kinakimbia. Karibisha tu Yesu moyoni mwako, shida zitakimbia, shida zitakimbia. Samson alikuwa na Mungu, kwa hivyo anajua shida zitakimbia, hata ni shida gani, maadamu ana Mungu. Hiki kitu alichonacho ni neno la Mungu, hajajipangia yeye. Mungu ndiye amemwambia wewe usipite, vifunge vifungo saba, vishugi saba, ni neno la Mungu. Mungu ndiye ametuambia tubuni, mbatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwaminini Branham. Ketini, ketini. Agizo la leo, agizo la leo, kile Mungu amechenga madhehebu, Mungu amekuja ndani ya Branham hapa akamwagiza waambie wafanye watu wa kuamini wewe Branham. Ndio agizo la ujumbe. Kwa wewe endelea kushikilia kwamba mimi ni Yesu, sitaki mtu mwingine, uone kama utaingia. Safari hii Mungu ameweka mlango kwa Branham, na wengi hawajui, na hiyo ndio wana tafsiri wanasema helatano na Branham wako, hamjajua. Mungu ndiye alishanionyesha hivi kwamba ukitaka nikubariki, shikilia hapo kwa huyo mtu. Mimi Mungu niko kwa huyo mtu. Ukitaka kufanikiwe, Branham. Branham leo ndio dili sokoni kwenye maisha ya Ukristo. Maana Mungu alichofanya, amechukua tu kinyago Branham akajivika, alafu kikawa kikwazo kwa madhehebu, na ndivyo anafanyaje. Lakini kwa watoto wa Mungu akifika, anaondoa kinyago, anasema ni mimi, alafu anarudisha tena, anasema ni mimi, anarudisha tena. Amen. Asema na kuagiza Branham, wafanye watu wa kuamini wewe. Maana angeweza kumwambia nenda kawafanye watu waniamini mimi. Mungu siku zote anaaminika, hata pepo linamwamini Mungu, tena mashetani yanatetemeka. Lakini kumwamini Mungu kwa mtu ndio pepo linashindwa. Na madhehebu hayakubali hilo. Hata alikataa. Ukiwa mwanadamu ajifanya sawa na Mungu, ndio kiwa kikwazo kikubwa kwa Wayahudi kumwamini Jehova kwa Yesu, kwamba sisi tunamwamini Jehova, mtu aliyezaliwa hapo, tena amezaliwa kwa mashakashaka, mama yake alipata mimba nyumbani mpaka nusura hiyo uchumba uvunjike. Unajua nabii, nilikuwa nikisoma nabii nilikuwa sielewi. Nabii anasema walimuita Yesu mwana haramu. Nikasema hakuna walipomuita mwana haramu. Siku moja nasoma Biblia, Mungu ananifunulia walipomuita mwana haramu. Huna budi kuwa na jicho la nabii uelewe anachonena. Siku moja Yesu akamponya yule kipofu kijana. Wakamwita mhoji wa dini, akawaambia kwamba ni yule mtu anayemwita Yesu ameniponya. Sasa achana na huyu, tuite wazazi wake. Wakaita wazazi, wakashindwa kushuhudia kwa sababu wanaogopa Kutengwa na sinagogi. Na leo kuna watu wanaogopa kutengwa na madhehebu, hawataki kukiri ujumbe huu. Wakamrudia kijana, hebu sema mwenye ni nani? Akasema, mnaniuliza tena, nimeshawaambia. Au na ninyi mnataka kuwa waamini wake? Wakasema, wewe mwenye dhambi watushuhudia sisi, na mtu mwenyewe aliyekupa kuona ni mwenye dhambi. Wajua sisi hatujazaliwa kwa zinaa. Wakasema wao hawajazaliwa, ikimaanisha Yesu alizaliwa. Sisi hatujazaliwa kwa zinaa, yule ni mwenye dhambi. Tukuze Mungu. Akasema hii ni ajabu kwamba nimeabudu na nyinyi siku zote, sijawahi kuona mtu aliyekuwa amezaliwa kipofu akapata kuona, alafu huyo mwenye dhambi amenipa kuona. Vipi basi? Vipi basi? Sasa akawamaliza kwa kusema kama ni mwenye dhambi sijui, ninachojua ni kitu kimoja, nilikuwa kipofu, sasa naona. Sio unaniambia Branham nabii wa uongo, sijui. Sio ni mzungu, mnamwambia mzungu, sijui. Kama ni mzungu sijui, kama nabii wa uongo sijui. Lakini naweza kuambia jambo moja ni kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona. Naona. Oh, haleluya. Kwa leo bidhaa inayouzika sokoni kwa wateule, Branham. Branham wa ndugu, Branham wa dada, ndio iko bidhaa sokoni, ndio yenye soko mbinguni. Mbingu yote inatazama Branham. Haleluya. Kuzimu kote kunatetemeka Branham, magonjwa yote yanatetemeka Branham. Sasa usikie ili uone kama Mungu hajafanya. Branham alikuwa akitembea hivi, wenye kansa walio karibia naye zinaanguka chini. Huyo ni mtu gani? Kansa zinadondoka, anasema zikamateni, mweke kwenye chupa spirit, pelekeni madokta waone ni kitu gani. Kansa ambayo ni tishio kwa mzungu Marekani ilikuwa ilifyata mkia kwa huduma ya Branham. Alikuwa akisimama mwishoni mwa huduma anasema, naweka roho zote chini ya mamlaka yangu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Akisema hivyo ameteka kila kitu, hakuna pepo wa kufurukuta. Angeweza kufanya chochote. Na Yesu alisema ukifika kwa mwenye nyumba kama na nguvu mfunge yeye kwanza, kisha utatawala nyumba yake vizuri. Na hicho ndicho nabii alikuwa anafanya, alikuwa anamfunga shetani kwanza. Akishamfunga magonjwa yataondoka. Tunayo message ya jioni, ujumbe wa Branham ndio sokoni. Jumbe zingine zote ni batili. Kuna ujumbe mmoja kizazi hiki, sauti hii. Mungu hana sauti mbili, Mungu ana sauti hii, ni sauti ya nabii wake. Usikosee hiyo, iweke chumbani kwako, ifungulie usiku kucha. Hakuna majini, hakuna wachawi, hakuna pepo za kutosha. Ifungulie, ifungulie tu, iwe inaongea tu. Hakuna mchawi atagusa hiyo nyumba. Nimekuhakikishia hiyo, hakuna mchawi atagusa. Kwenye simu yako weka hiyo sauti, kwenye tablet weka sauti, kwenye kompyuta weka sauti, kwenye TV yako weka sauti. Pepo zitakimbia. Jitambulishe, wewe ni mwamini wa mtu huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Mungu yuko hapa kutusaidia. Haleluya. Sikiza ndugu dada, hawa manabii wanaitwa wana wa Adamu, manake wako kama Adamu wa kwanza, ni mfano wa Kristo. Wao huja na Bwana asema hivi, na baada ya kumaliza wanaondoka. Wao huja kiajabu, huondoka kiajabu, lakini wanaleta ujumbe kwa wateule, na wateule wanapata ile kitu, wakishaipata inabaki inaendeleza. Branham mwili umelala, lakini Kuomba. Uwepo wake uko hapa ukitutawala. Mungu anathibitisha yeye yuko hapa. Mungu wa Branham kutusaidia yuko hapa. Hajalishi una shida gani, hata usiwe na wasiwasi. Lazima asingeleta hivi vipawa, ameleta hivi vipawa visaidie bibi harusi wa Yesu Kristo. Shetani na kusai kwa ujumbe wa saa ni ulionukuliwa hapa na kusomea notisi. Shetani, achia watu hawa, ninawadai kwa jina la Yesu Kristo. Wao ni waaminio, ni ndugu na dada. Magonjwa ondokeni, pepo za magonjwa ziachie kila mtu, na mpokee haja za mioyo yenu, mkiendelea kumshangilia Bwana. Yeye yuko hapa kutusaidia. Baba, asante kwa yote umetutendea. Baba, asante Mungu mpenzi, asante kwa kutupenda, asante kwa kututembelea.
Yeye anayeweza kuchukulia nasi katika mambo yetu ya udhaifu, mambo mengi tuliyobeba, usikubali ukaondoka nayo, yaachie madhabahuni. Yeye yupo anayeweza kuchukua na wewe, yupo. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, yeye ndio mwezeshaji wa mambo yote. Amen. Na wimbo hapa tutakwenda kuuimba, alafu tukaahirisha kipindi. Katika nyimbo za wokovu, huu wimbo unanibariki sana. Namba 3. Hebu tukaimbe kwa pamoja. Wewe kama unaendelea kuomba, Mungu akujalie, usinyamaze kimya kulingana na hitaji lako ulilonalo. Mbinguni ninaye rafiki ndiye mwema, ambaye amekutembelea jioni hii, ambaye amezungumza na wewe, ambaye amekutatulia matatizo. Ndio rafiki mwema. Unapomletea yeye, hata kutupa nje kamwe. Mbinguni ninaye rafiki ndiye mwema, ndiye mwema, damu yake yanikomboa kutoka na dhambi, asikia ombi daima, ahadi ya taji anipa, nitakayovikwa kwa neno utakapokwisha. Katika neno ninaona wema wake, wema.
Kwamba aende zake, ameshashindwa na hatuwezi kukubali kazi yake. Amina. Na taomba mtumishi wa Mungu ndugu Mtaki uturuhusu kwa Bwana tunapofunga ibada.
Mungu mpenzi, Bwana Yesu, tuseme nini tena baada ya kutunenea? Tuseme nini tena baada ya kutuweka huru? Tuseme nini baada ya kutambua nguvu zetu? Tuseme nini baada ya kutuona Mwokozi? Bwana Yesu, Baba, yaingize ndani yetu. Tumejitambua kwamba sisi ni waogeleni, tumetambua nguvu zetu Bwana. Bwana Yesu, hebu Baba, ibada hii isikome ndani ya mioyo yetu. Mungu, kila nafsi iliyokuja mahali hapa Bwana ikazidi kukufurahia. Asante kwa ujumbe, asante kwa mtumishi wako, asante kwa wote waliofika. Mungu wetu ajabu, chukua nafasi juu ya mioyo yetu. Baba, tumekushangilia, tumekuona wewe ukiwa mwema, hata Baba tumesahau shida zetu, magonjwa yetu yametoweka. Asante Bwana Yesu, wewe uliye mwema, wewe unayetujua, wewe unayetupenda, wewe unayetujaza Roho wako. Bwana Yesu, pokea sifa. Asante Mwokozi, sifa na enzi tunakurudishia wewe katika jina zuri la Yesu Kristo. Amen.
Asante mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kuketi. Naomba mnaoomba hii njia inabaki wazi. Unaomba kwenye kiti chako, usizibe njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiziba hapa nje, inaweza katokea mambo ambayo huwezi kujua. Usijaribu kuziba njia. Amen. Na Mungu ni mwema sana. Nafikiri nimeona mkutano umekuwa mzuri.